Habari ya Arusha. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinashiriki katika Wiki ya Azaki ambayo inafanyika katika ukumbi wa AICC hapa Arusha. Na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu siku ya tarehe 26 mwezi wa 10 2023 kuanzia saa 5 mpaka saa 7 tutakuwa tunazindua taarifa ya utafiti wa mauaji ya wenza, yani femicide, ambayo ilifanywa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Lakini pia tutakuwa na mjadala wa kujadili jinsi gani tunaweza tukalinda wahanga wa ukatili na familia ambazo ni wahanga wa mauaji ya wenza hata katika ulimwengu huu wa kidigitali na teknolojia. Lakini pia tutaangazia jinsi gani teknolojia inatumika katika kuendelea kuwadidimiza wanawake, lakini katika kuendelea kuleta chachu ya mabadiliko, lakini pia kuendelea kukandamiza makundi mengi ikiwemo kuendelea kuinfluence vitendo vya ukatili. Tutakuwa na wazungumzaji wetu ambako tutakuwa na mtu kutoka Jeshi la Polisi ambaye atatuambia ni kwa jinsi gani Jeshi la Polisi linatumia teknolojia katika kuboresha huduma kwa wahanga wa ukatili, lakini katika kulinda wahanga wa ukatili na kuhakikisha ushahidi wa makosa ya ukatili unapatikana ipasavyo, na jinsi gani wao wako tayari kuendelea kutumia teknolojia na kuboresha zaidi masuala mazima ya uendeshaji wa kesi za ukatili. Lakini tutakuwa na mchungaji Hananja ambaye atakuja kutuambia ni kwa jinsi gani teknolojia inatumika katika kulinda wahanga wa ukatili na kwa jinsi gani dini inatumika pia katika kuendelea kuwalinda na kusikia sauti za wahanga wa ukatili na jinsi gani wanawasaidia pale wanapokuwa wamefikwa na matatizo kama hayo. Lakini pia tutakuwa na mtaalamu wa media pamoja na teknolojia ambaye atatueleza ni kwa jinsi gani tunaweza tukaendelea kutumia teknolojia katika kuhakikisha kwamba tunaweza tukalinda wanawake, lakini haki za binadamu, lakini ni kwa jinsi gani, changamoto gani na fursa zilizopo katika teknolojia hasa katika juhudi zetu za kutetea haki za wanawake, watoto na makundi maalum. Karibuni sana Wanazaki, walinzi wa haki za wanawake na watoto. Karibuni sana wadau mbalimbali ambao mnatetea haki za binadamu kwa ujumla, ili tuweze kujumuika pamoja kuweza kujadili, kuzungumza, lakini pia kuweza kuzindua taarifa ya utafiti wa mauaji ya wenza, tatizo ambalo limekuwa kubwa sana nchini Tanzania, ili kujua kwa nchi yetu ya Tanzania ni aina zipi za mauaji ya wanawake ambazo zipo na kwa jinsi gani tunaweza tukatafuta suluhisho kwa pamoja. Karibuni sana.